A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake na wote waliofuata mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe tusiyoyajua na atujalie kuyafanyia kazi yale aliyotujuza. Allahumma amin. Leo katika darsa yetu, katika muda huu mfupi ambao kuwa tunautumia kwa ajili ya kufunzana na kuelimishana na kuwafikishia Waislamu popote pale walipo elimu hii, darsa yetu ya leo tutazungumzia adabu za kutekeleza haja. Adabu za kutekeleza haja, adabu qadai alhaja, adabu za kutekeleza haja. Na tukisema adabu za kutekeleza haja tunakusudia mtu anapokwenda msalani, adabu gani zinatakikana anapokuwa katika kutekeleza nini haja, anapokwenda kutekeleza haja yake. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo kwanza tufahamu kwamba hikma ya mwenye hekima Allah mtukufu Jalla Jalalu imehukumu na kupita kwamba kumfanya mwanadamu kiumbe huyu mwanadamu pamoja na viumbe wengine vilivyo hai, pamoja na viumbe vingine vilivyo hai, tumefahamiana, wanyama, ndege na wengineo. Lakini tunazungumzia hapa mwanadamu ndo amewekewa kanuni na sheria afuate, kanuni na sheria afuate. Kwa hivyo hikma ya Allah imepita kumfanya huyu mwanadamu ahisi udhaifu wake, ahisi nini? Udhaifu wake na uchache wa hila zake, ahisi udhaifu wake na uchache wa hila zake. Na katika hayo ni ile haja yake ya dharura ya kwenda kutekeleza tari na kutoa uchafu wenye sumu wenye kuudhi katika mwili wake, wenye sumu wenye kuudhi katika mwili wake, kiasi ambacho kuwa mtu huyo hawezi kuishi wala maisha hayatakuwa mazuri kwake ikiwa uchafu huo haukutoka katika mwili wake. Kwa hivyo hawezi kuishi kwa raha, hawezi kuendelea na maisha yake pasipo na kutoa uchafu huo na kutoka katika mwili wake. Na ndiyo maana akishakula mwanadamu na akajaza maida yake, tumbo lake, na chakula kile kikaanza kusagika katika mwili, basi kile ambacho kuwa ni chenye faida kinachukuliwa na kusambazwa katika mwili kwa ajili ya kuendeleza siha yake na afya yake na maisha yake, na kile ambacho kuwa kitabaki, ambacho kwa hakina tena faida, ndicho kinachokusanyika katika sehemu, na baada yake mwanadamu huyo ama mtu huyo akahisi haja, akahisi nini? Haja. Na tena akishahisi hiyo haja hawezi tena kujizuia, hawezi tena kujizuia. Na ikiwa atakuwa yuko sehemu, tuchukulie mfano yuko safarini kwenye gari tare, basi atatamani ile gari isimame ama ifike ili aweze kwenda kutekeleza nini haja yake. Na anakuwa hana tena haraha ya safari, ikiwa ni kwenye safari na yumo kwenye gari mathalan basi au na hakuna sehemu ya basi anakuwa hahisi tena nini raha ya ile safari. Hii yote ni kuonesha nini? Udhaifu wake kiumbe huyu mwanadamu. Tumefahamiana? Na ikaja dini hii tukufu ili imkarimu na imkirimu huyu mwanadamu kiumbe huyu dhaifu juu ya viumbe vingine, ikamwekea adabu, adabu ambazo kuwa zinahifadhi heshima yake. Mwanadamu amewekewa adabu zinazohifadhi nini? Heshima yake, na kuweza kutofautiana baina yake yeye na mnyama. Taban tunawaona wanyama Anapotaka kutekeleza haja yake popote pale, mbele ya mtu, mbele ya nini, tayari kama ni kuku anajikakamua hapo hapo anatoa, kama ni mbwa ananyanyua mguu wake hivi kidogo anamwaga vitu vyake. Tumefahamiana? Wahakadha wasairu alhayawanat, na viumbe wengine, na viumbe wengine, yani wanyama wengine. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini mwanadamu la la la. Tumefahamiana? Kwa hivyo adabu hizo zimekuwa ni katika fitra, zimekuwa ni kanini? Fitra ambazo kuwa sheria ya Kiislamu imefanyaje? Imemwelekeza mwanadamu. Na adabu za kutekeleza haja ziko ambazo kuwa ni wajibu ala linsani kuzihifadhi, ziko ambazo kuwa ni lazima mtu afanyaje? Azichunge, azichunge. Na ziko ambazo kuwa zinapendelewa wala hatopata dhambi kwa kuziacha. Ziko ambazo kuwa ni lazima na ziko ambazo kuwa sio lazima, akiziacha hatopata nini? Hatopata dhambi. Na katika jumla ya adabu za kutekeleza haja, katika jumla ya adabu za kutekeleza nini? Haja. Kwanza, asichukue chochote kila ambacho kuwa hakistahiki kuchukuliwa sehemu hiyo. Asichukue chochote, asibebe chochote anapokwenda katika haja yake ya kibinadamu, asibebe chochote kile ambacho kwa hakistahiki kufanyaje? Kuchukuliwa ule wakati wa kutekeleza haja, kama msahafu, asijakaingia chooni na nini na msahafu, na chochote kilichoandikwa jina la Allah. Kama kavaa pete imeandikwa jina la Allah, mwanamke kavaa mkufu imeandikwa jina la Allah, afanyaje? Asiingie nao wapi? Chooni, msalani. Kwa hivyo utadiriki, ewe mwenye akili, ndugu yangu, haipasi, la yambaghi, haipasi kabisa kitabatu ismi lmaula subhana, kuandika jina la Allah subhana au chochote katika Qur'ani, ala saati, katika nini? Saa, andikwa jina la Allah au ikaandikwa Qur'ani, au mikufu wanaovaa wanawake, tari mikufu wanaovaa wanawake, au bangili na vyovyote wanavyovivaa nani, wanavyovivaa wanawake, wakiwa wadogo au wakubwa, wakiwa wadogo au wakubwa. Na ikiwa hakuna budi kufanya hivyo, basi austiri katika mfuko wake au chini ya nguo yake. Ikiwa mathalan, tuchukulie mfano mtu yuko safarini, amevaa saa yake ya thamani imeandikwa jina la Allah, au kama mwanamke kavaa mkufu wake umeandikwa jina la Allah, na pale hapana uaminifu kwamba akiiacha ile saa au ule mkufu, akirudi atafanyaje? Ataukuta, na yeye atakakwenda zake chooni, na tumeambiwa kwamba chooni asiingie na kitu kimeandikwa jina la Allah au Qur'ani. Nini afanye? Atavua aingize katika nini? Mfuko wake. Hii ikiwa hakuna budi, lakini haimaanishi kwamba katika hali ya kawaida aingie navyo chooni. La, la, la. Ikiwa yuko nyumbani kwake avue, aiweke, aiache sehemu ambayo kuwa sio chooni. Kama yuko sehemu yoyote ambayo kuwa ina amani au kuna mtu anaweza kumpa akamkamatia, avue aweke, asiingie navyo wapi? Chooni. Lakini ikiwa hakuna budi na kuhifadhi mali yake ile, basi atavua aweke mfukoni au ndani ya nguo yake au ndani ya nguo yake. Kwa hivyo hiyo ni adabu ya kwanza, hiyo ni adabu ya kwanza. Adabu ya pili, iwe sehemu ya kutekelezea haja, iwe sehemu ya kutekelezea haja msalani, satira an ayuni nnas, imesitirika na macho ya watu. Taban katika zama zetu hizi alhamdulillahi rabbil alamina, kila nyumba ndani ina nini? Ina choo. Kila nyumba ndani ina choo. Ukienda mashuleni kuna vyoo, ukienda wapi sijui kuna vyoo. Katika zama zilizopita hizo sana ilikuwa katika majumba hakuna nini? Hakuna vyoo. Watu sana wakitekeleza haja zao nje nje. Kwa hivyo ile sehemu ya kutekelezea haja iwe iko mbali na macho ya watu, mbali na macho ya watu, yani imesitirika na macho ya watu, baidan anhum, mbali na wao, mbali na wao, bahaithu la yusmau lahu sautu, kiasi ambacho kuwa sauti isisikike, sauti isisikike, wala harufu isihisike, wala harufu isihisike kwa kadri atakavyoweza. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoka kwenda haja, Mtume sasa alikuwa akitoka anapokwenda haja, abada almadhhaba, anakwenda mbali. Abada almadhhaba, anakwenda mbali, anakwenda mbali, anakwenda mbali. Tumefahamiana mpaka hapo? Hiyo ya kwanza. Katika sehemu ya kutekelezea haja tayari, sehemu ile ya kutekelezea nini haja iwe mbali na macho ya watu, yani imesitirika na macho ya watu, mbali na wao. Vile vile asifanye sehemu ya haja ambayo kuwa ni sehemu watu wana maslahi yao katika sehemu hiyo, wana maslahi yao, wana mambo yao. Mfano sehemu wanayokaa watu au wanayopita watu, ashajua hapa sehemu wanakaa watu, yeye anakwenda kuweka mzigo wake, haitakikani, haitakikani. Sehemu hiyo wanapita watu, la. Tumefahamiana? Hata kama njia iko katika mapori, lakini ada njia ile watu wanapita, basi usifanyeje? Mtu asifanyeje? Asiweke mambo yake. Lakini vile vile ukiachilia kutekeleza haja nje, hata katika majumba yetu, unapokwenda chooni ukatekeleza haja yako, basi mtu ahadhari na kuwaudhi wengine, asiache mzigo wake juu pale, asiache mzigo wake juu, akaingia mwingine akafanyaje? Akaukuta, akakereka, akaudhika. Tumefahamiana vizuri? Asiweke mzigo wake juu. Akimaliza asafishe sehemu ili mwingine akiingia afanyaje? Asikute kile kitakacho mkera. Tumefahamiana? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ittaqul la'inaini, ogopeni sehemu mbili ambazo kwa ni sababu ya kupata nini? Laana. Jihadharini na sehemu mbili ambazo kwa ni sababu za kupata nini? Laana. Qalu, wakasema wama la'inani, ni sehemu gani hizo mbili ambazo kuwa ni sababu ya kupata nini? Laana. Ya Rasulullah, ayo mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala, akasema alladhi yatakhalla fi tariqi nnasi au dhillihim, yule ambaye kuwa atakwenda kutekeleza haja zake tayari katika njia ya watu au sehemu anayopumzikia, katika njia ya watu au sehemu anayopumzikia, yeye akafanya sehemu ile ni choo, akafanya sehemu ile nini ni choo, alkhala, ya kwenda kuweka nini mambo yake pale. Hapo atakuwa anajisababishia nini? Matatizo, anajisababishia matatizo. Vile vile sehemu atakayotekelezea haja katika zama hizi sana ni vyooni, lakini iwe ni sehemu munkhafidha layina, ni sehemu iliyoteremka hivi, na iwe ni sehemu laini nyepesi katika ardhi. Kwa atakwenda kutekeleza haja nje huko ardhi, achague sehemu ambayo kuwa imeinama na iwe laini. Kwa nini imeinama? Ili na iwe laini. Kwa nini? Ili asirukiwe na nini? Uchafu. Asirukiwe na nini? Uchafu. Kama ni mkojo asiingiwe na mikojo. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa sababu gani? La yuaddi ila tatayuri shay'in min an-najis, isipelekee kurukiwa na chochote katika nini? Najisi, ila albadani, katika nini? Mwili wake, katika mwili wake, katika mwili wake. Na ndiyo maana sasa tukakatazwa mtu kutekeleza haja akiwa amesimama. Kutekeleza haja akiwa amefanyaje? Amesimama. Kwa sababu anapokuwa amesimama akarusha haja yake, kama ni mkojo akarusha, unapofika pale unakuwa una nguvu, sababu umetoka mbali, una nguvu. Ukifika pale utafanyaje? Cheche za mikojo zitafanyaje? Kataratul bauli zitafanyaje? Zitaruka. Zikiruka zitaingia katika mwili wake na nguo yake. Tena baada ya hapo nguo hiyo atakwenda kuswalia. Nafaa kuswalia tena hiyo? Kwa hivyo hata mtu anapoingia bafuni, chooni pale tayari ahakikishe kwamba haja yake inaingia sehemu ambayo kuwa haitorudi ikamfanyaje, ikamwingia yeye katika mwili wake. Tumefahamiana? Au thiabi, au katika nguo. Kwa hivyo inakatazwa vile vile kuelekea upepo.
Ikiwa mtu yuko nje anatekeleza haja, yuko wapi? Nje, sio ndani, nje anatekeleza haja, asiuelekee upepo, yani asielekee sehemu inatokea nini? Upepo, kwa sababu akielekea sehemu inatokea upepo, upepo utachukua ile haja na itamrejea yeye katika mwili wake. Tumefahamiana? Lialla yartadda ilay shay'un min sharari albauli. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Ama katika zama zetu hizi kuna vyoo, kuna nini? Daurati almiyahi maalumu kwa ajili ya kutekeleza nini? Haja. Kwa hivyo idha tamakkana alinsanu min ikhfa'i sauti, akiweza mtu kuficha sauti yake na harufu tayari siwafikie wengine, basi afanye hivyo. Wa illa, na kama haikuwezekana, basi Allah atafanyaje? Ndio mwingi wa kusamehe, ndio mwingi wa kusamehe. Ahyana mtu tumbo limembana tayari, limeshakorogeka huko tayari, na choo kiko karibu, mfano kama pale, au kiko karibu na chumba au majlis, tayari anaingia na anaachia vitu huko vinasikika huko tayari, hakukusudia, hakufanyaje? Hakukusudia, sauti imesikika, lakini hakukusudia, basi hakuna tatizo, hakuna tatizo. Lakini sio afanye kusudi achie vitu kwingine, ufanyaje huko, wasikie kwamba vitu vinatoka huko. Chengine, alla yastaqbila alqiblata, anapotekeleza haja asielekee kibla, asikielekee nini? Kibla. Wala yastadbirha, wala asikipe mgongo mtu anapokwenda haja ikiwa ni nje. Taban vyoo vinavyojengwa katika nyumba alhamdulillah vinajengwa kwamba havielekei kibla. Mtu anapotekeleza haja haelekei kibla wala hakipi mgongo kibla. Tumefahamiana? Na hivyo ndivyo inavyotakikana. Mtu anapojenga nyumba yake akatengeneza choo, basi choo kisielekee wapi? Kibla. Ile sehemu ya kutekeleza ile sink ya kukaa pale akatekeleza haja yake isielekee wapi? Isielekee kibla. Kwa hivyo asielekee kibla wala asikipe mgongo kwa ajili ya haja ndogo wala haja kubwa. Tumefahamiana vizuri eh? Anasema kwamba zimekuja baadhi ya riwaya za hadithi zinazokataza kuelekea jua, zinazokataza kuelekea nini? Jua, mwezi, au kuelekea Baitul Maqdis, nyumba tukufu iliyoko Palestina huko. Lakini anasema hivi, riwaya zote hizo hazithibiti kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna katazo kuelekea jua au mwezi. Tumefahamiana vizuri eh? Au Baitul Maqdis. Tayari kwamba riwaya hizo hazifanyaje? Sio sahihi. Tumefahamiana mpaka hapo. Ama swala la kuelekea kibla na kukipa mgongo, katazo lake ni hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma marfu'an, iliyonyanyuliwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema la tastaqbilu alqiblata, musikielekee kibla, bibaulin, kwa haja ndogo, wala ghaitin, wala kwa haja kubwa. Na wanawachuoni wametofautiana, wanawachuoni ulama wametofautiana katika masala haya sana kabisa. Wametofautiana sana kabisa. Na kauli yenye kutegemewa na iliyo mashuhuri katika madhhabu ni rai ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ni rai ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma bi anna an-nahya mahsurun fil fadha, kwamba katazo hili limehusu katika fadhaa, nje, sehemu ya uwazi, sehemu ya uwazi, nje, sehemu ya uwazi. Katazo la kuelekea kibla au kukipa mgongo kibla, katazo hili linahusu nje, sehemu ya uwazi, sehemu ya uwazi. Ama fil mabani, ama katika majumba, majengo tayari ambayo kwa yameandaliwa special kwa ajili hiyo ya kuishi watu na kwa ndani yake kuna vyoo. Tumefahamiana, fala haraja, hakuna tatizo. Fakad jaa fi riwayati Rabi'i, imekuja katika riwaya ya Rabi'i anna Jabira, kwamba Jabir saala Ibn Abbas, alimuuliza Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuhusiana na masala haya kuelekea kibla kwa haja ndogo au haja kubwa, akasema dhalika idha kana fi sahari, Swala hilo, katazo hilo lipo ikiwa ni katika majangwa nje. Tumefahamiana vizuri, katika majangwa nje. Ama fil buyuti, ama katika majumba, fala haraja, hakuna tatizo. Liannahu kad hala baina nnasi wa baina alqibla, kwa sababu pameshakuwa baina ya watu na kibla kizuizi ambacho kuwa ni ukuta. Kizuizi ambacho kuwa ni nini? Ni ukuta. Kwa hivyo hata ikiwa choo kimeelekea kadhaa kibla, lakini mbele yake kuna ukuta. Kwa hivyo tayari umeshafanyaje? Umeshazuia baina yake na baina ya kile kibla. Kwa hivyo katazo ni wapi? Ni nje. Ama adabu ya nne katika adabu za kutekeleza haja, adabu ya nne, na leo tutaishia katika adabu hii ya nne ili kuja kuendelea katika adabu nyingine zinazofuatia. Adabu ya nne, an yuqaddima fi dukhuli, atangulize anapoingia ile sehemu ya kwenda kutekeleza haja yake, rijlahu alyusra, aingie chooni kwa mguu wake wa kuchoto. Katika adabu za kutekeleza haja, aingie chooni au sehemu ile atakwenda kutekeleza haja kwa kutumia mguu wake wa kuchoto, rijlahu alyusra. Na aseme wakati wa kuingia, Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith. Kwa hivyo tumesema kwamba anapotaka kuingia msalani atangulize mguu wake wa kuchoto, atangulize mguu wake wa kuchoto, huku akisoma dua Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, ewe Mola wangu najilinda kwako kutokana na mashetani ya kiume na mashetani ya kike. Maana chooni kuna mashetani, chooni kuna mashetani, kuna madudu mabaya chooni, na ndio maana takikana uingie kwa mguu wa kushoto na usome dua, Mungu akuhifadhi na hayo madudu mabaya yaliyoko wapi? Chooni. Pasipo na kusoma dua, pasipo na kusoma dua, huenda mtu akafanyaje, akaja akafanyaje, akadhurika na hayo madude. Mwenyezi Mungu atulinde na atuhifadhi. Pasipo na kusoma dua wakati wa kuingia msalani, chooni, wakati madude yale ndiko yanakoishi machafu yale mabaya, waovu, basi huenda yakafanyaje mtu yakaja yakamdhuru. Lakini anaposoma dua hatofanyaje, hayato mdhuru. Ndio maana tukawekewa dua ili tusome katika kila sehemu. Tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo a'udhu, Allahumma inni a'udhu bika, ewe Mola wangu najilinda kwako, nihifadhi mimi mja wako, minal khubuthi, kutokana na mashetani ya kiume, wal khabaithi, na mashetani ya kike. Wa idha kana fil fadha'i, na itakapokuwa anatekeleza haja nje, sehemu ya nje, sio choo ndani kama hivi chooni, nje, fadhaa, majangwani mathalan, fa innahu yakulu hadha ad-du'a, dua hii ataisoma inda tashmirihi lithiyabihi, pale anapotaka kukunja nguo yake, ikiwa nje anatekeleza haja yake nje, sio ndani, sio katika choo kama hivyo, nje nje. Tayari mtu amekwenda safari, yuko njiani, akatokezwa na haja, akasimamisha usafiri wake, gari yake, tayari akaenda kutekeleza haja, basi dua hii ataisoma wakati anakunja nguo yake, kwa sababu pale sio chooni, yani kama ni sehemu imehusishwa, sehemu maalum kwa ajili ya kutekeleza haja. Tumefahamiana kwamba atangulize mguu wake wa kushoto asome ile dua. La, akishafika ile sehemu anapokunja nguo yake atasoma dua ili mashetani yasifanyaje, yasije yakamdhuru. Na wakati wa kutoka kwake chooni atatanguliza mguu wake wa kulia. Anapotoka chooni atatanguliza mguu wake wa kulia na atasema ghufranaka. Atasemaje? Ghufranaka. Tumefahamiana? Kwa hiyo atasoma dua hiyo ghufranaka. Anasema kwamba zimekuja riwaya nyingi katika dua za kutoka wapi? Chooni. Katika dua za kutoka chooni. Miongoni mwa riwaya hizo ni hii inayosema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni Al-adha, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ameniondoshea mimi udhia. Lakini anasema riwaya hizi hazithibiti, riwaya hizi hazina nguvu, yani riwaya hizi hazina nguvu, zote ni dhaifu. Kwa hivyo ni bora mtu akatoshezeka na riwaya iliyo sahihi ambayo kuwa ni kusema ghufranaka, manake msamaha wako ewe Mola wangu, msamaha wako ewe Mola wangu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuelimishe tusiyojua na tujalie kuyafanyia kazi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.